Naam, kidogo tu niruhusu tuingie katika Tangatanga za kwangu, mpendwa msikilizaji, na hii leo kuna tabia moja ambayo ningependa tuangazie na ni tabia chwara sana. Ushaiona watu ambao, na ni wanadamu wengi tu, ambao wanajifanya marafiki kwako wakati uko navyo, wakati una hela, wakati una kazi, wanakuwa marafiki sana. Ngoja kiumane, ngoja upoteze kazi, ngoja pesa ziishe. Unajua watu pesa zikiisha wanapatanga stress kwa nini? Wengine wanapata depression kwa nini? Kwa sababu wale ambao walijua kama marafiki wanawatenga. Ni tabia mbaya sana. Mbona nikupende wakati unavyo na wakati ukiishiwa nikuchukie? Kwani na to make matters worse, wale ambao wanapenda mtu wanajifanya na kupenda for better for worse. You know, anajifanya anataka kuoa juu anakupenda, anataka kuolewa nawe juu anakupenda. Alafu ikikosekana anasema ai, hiyo relationship iliisha. Kwani ulipenda pesa ama mtu? Tabia mbaya sana. Kama wewe ni mmoja wao, una hiyo tabia ishindwe mfululizo, kwamba unapenda mtu kwa sababu ya pesa. Ishindwe mfululizo. Na ndio wengi wapo. Ndio unasikia kuna masponsa. Masponsa si kwamba wanapendwa, ni pesa yao, mali yao. Chunga sana wewe, labda yule uko naye anapenda tu pesa yako. Jichunge sana. Kunao watu wanakuja na kushika kama mdudu. Kumbe ni pesa yako. Chunga sana. Hiyo ni tabia chwara zaidi. Kama unayo, wachana nayo, au sio? Make sure umesubscribe kwa channel yangu hapa VMM, Victor Mandala hapa. Andika tu hapa chini, subscribe iko pale, click na mambo itakuwa sawa. Haya basi, katika wimbo siku bila sema hello.
Hello, number two.
Okay, hivyo hivyo, kifupi tu hivyo. Bila sema hello. Hello.
Nyimbo zote mbili.
Hiyo ni spoiled vote. Sasa zote mbili utachaguaje wewe? Acha kuharibu kura. Anyway, naona muda wangu umesonga kweli. Kuna mwingine hapa yeyote? Labda tuweze ku bila sema hello. Hello.
Hello, Kiki.
Namba ngapi?
Number two.
Okay. Mwingine hapa bila sema hello.
Sema namba 2 Kimoya Ngune.
Okay, wa mwisho hapa tuone nani, naona wa mwisho hapa amerudi kutoweka sawa. Wacha tufikie pale kwa ajili ya muda, tutakuwa na kujuza mshindi nani. Namba 2 amepata kura tatu hizo zote. Haya, maana moja ilikuwa spoiled.
Bidhaa ya Biblia husema inafundisha, burudisha, elimisha, wakubwa kwa wadogo, kutoka pwani mwa Kenya hadi barani. Sikiliza BHB wakati wote, fahari ya jamii.
Hmm?
Fahari ya jamii.
Oh, kwenda na hewani. My friend.
Biblia husema.